Utakumbuka njia ile. Wengine kumbukeni basi hata nyumba ya kwanza uliwahi kukaa. Yaani ile chumba cha kwanza uliwahi kupanga au nyumba uliwahi kushukia. Inawezekana wengine hamkupanga, ulishukia kwa mtu kwenye family house, then ukaondoka ukaenda kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Your congratulations. Lakini kwa mtu tu. Ukienda kupasha kiporo tu utauliza umepashaje kiporo? Kwa mtu ni kwa mtu tu. Wale waliokaa kwa watu wanajua. Unafika mahali sukari haijakolea, unajiuliza niongeze au niache? Unaamua kuacha. Kwa mtu ni kwa mtu tu. Yaani kwa watu ni kwa watu tu. Na mimi nyumbani kwangu pia kumepita watu wengi tu. Na mimi nawaambiaga wanangu msisononeke, kwa watu ni kwa watu tu. Mungu atakuja kuwapa kwenu. Na leo kuna siku ninaenda kwao nakuta wameweka yani alafu ukiwa kwa mtu, ukiwa kwa mtu una kiroho papa. Yaani unataka kula kila kitu na ukipate. Si mnajua jamani, au mnajikausha. Kwa mtu unataka kula kila kitu na una appetite na ukipate. Na ukila unaweza ukazodolewa. Kuna wengine hawana haya, watakwambia nyumba hii jamani kuna watu wanakula humu ndani sijui kwa nini. Sasa unajiuliza niende nikafanye nikajitapishe. Ni mambo gani haya? Unanyanyaswa chakula, unajisikia hasira kweli, lakini uende wapi? Umeitwa huko pale kwa ziki yako. Kwa hiyo unakaa. Rafiki yangu mmoja aliniambia alikuwa anakaa kwa anti yake. Wanashinda siku hiyo na anti yake, wanapiga story. Yaani hakuna shida yoyote. Ikifika saa ya chakula sasa ndio anti anaanza. Na kana ukoo hapa. Utafikiri nyumba yangu kama kituo cha watoto yatima. Anajilalamisha na amepakua chakula mpaka wewe mwenyewe chakula unaona kama ndimu, lakini kwa sababu una njaa na ukiwa kwa watu una appetite wala unakula, uende wapi? Uache kula, ususe kula, uende wapi? Na Waswahili wazuri walishasema yatima hadeki. Ukimwona anadeka si yatima huyu. Ana matatizo yake anasingizia. Lakini haya ni maisha ambayo tumeishi kwayo. Sasa watoto wangu nilikuwa nawaambia wakati ninakaa nao wengine, naambia naona mna huzuni. Hey, yani nikamwambia sawa, lakini kuna siku mtakuwa nyumbani kwenu. Mungu atawapa kwenu. Hii ni njia tu ambayo mmepita, lakini si destiny yenu hapa. Wengine nikaona kama wamejisahau wanataka kupawe kwao, nikamwambia hapa si kwenu. Mnapita. Na Mungu ameruhusu mpite kwenye mikono yangu muende mahali fulani. Leo naendaga nyumbani kwao. Wengine wamejenga, wana majumba mazuri, wana mafriza, wana vitu. Sasa kuna wengine ambao walikuwa hawashibi. Yaani wanakwambia baba, mimi naona tu haya kuongeza, lakini kwa habari ya kushiba sahau. Na mimi najua kabisa mwanangu huyu kushiba mtihani. Lakini leo ninaenda nyumbani kwake nakuta mafriza yamejaa sijui manini manini, mavitu kibao. Namuuliza unakula? Anasema naweza hata kula. Siwezi hata kula. Ananiambia ni baba, mimi sijui ni kitu gani kile kilikuwa kimenipata au maskini shetani. Niambia mimi sijui. Lakini leo ana maisha, ana gari, ana kazi nzuri, wengine wako nje, wengine wako ndani ya nchi. Na wauliza, mwaweza kula? Nasema hata tunashangaa. Nikamwambia basi mtakumbuka njia ile.